Nje nitaumbuka. Umeona, ni au bora tu nikae ndani tu hapa.
Nilisema maji yakaniingia. Mi nakupenda mwenzako eti.
Ambia nimekisahau, sasa ndo nakifikiria, sio kama natomboa macho tu.
Na huku sasa ndio itakuwa ndo sehemu ya maisha yako ya daima. Umeakanyaga.
Vipi sasa Koroboi, umefanikiwa ama? Manake naona kama umekaa hapo kama una huzuni huzuni, au ndo unakuwa kama tamu, wanasema tamu chungu chachu chachu tamu chungu chungu hivyo hivyo bana. Mimi sio mwenga sana, japokuwa na masharubu tu na upara. Toto limesha nielewa, yaani hapa nilipo hapa ni mwendo wa kujibweda tu. Toto limesha nielewa, mimi ndo naitwa midfield mchafuaji namba 6, yaani mi ndo namba 6. Ukipenda niite Kagoma, Kagoma Kuruti, Koroboi Kagoma ama Koroboi Aucho. Nimeshaweka mambo freshi, nimeua wenga, nimepiga bonge la kapashi, nikapiga nitakoleni, nikachukua mali nikaiweka kambani, alafu nikapiga chenga hivi, nikarudisha kama naenda vile, kama nataka kutoka hivi, nikampiga katobo, alafu nikatoa pasi ya mwisho kwako wewe Choro Masharubu. Sawa.
Bwana Samiri, nimekuita hapa ni masuala ya muhimu sana nataka nizungumze na wewe. Samiri, mimi hapa nilikuwa ni mfanyakazi wa babako mtiifu sana. Mimi ni kiumbe kilichoumbwa kutoka kwenye mikono na akili ya babako, na nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia tu. Kwa kama uko tayari kupokea msaada wangu, basi naomba unisikilize na unifanyie kazi hili.
Na ndio maana nipo hapa na nimekuja kwa ajili ya kukusikiliza, kuitikia wito wako ulioniambia. Aya, nielekeze.
Samir, hali halisi iliyokuwepo, kuna watu wanakufuatilia wewe sasa hivi wanataka kukuua, na watu hao hao wanaotaka kukuua wewe ndio watu walioweza kumzuru babako. Babako alikuwa ni mtawala mtiifu sana kwetu, alikuwa anatuongoza vyema na kutupa nguvu na kwa haki, na alikuwa ni mtawala bora. Ila kama unavyojua, kila kizuri huwa kinapigwa vita. Ndivyo
Chuchwe, yaani wewe mnaonekana kama Zuchu vile, sijui ni pombe hivi, ila sio pombe. Mi mwenzako nimekuelewa pisikali. Njoo kalie mchuma hapa tuongee, tupige mastori, unipe kampani. Mwenzako leo na hela na vibunda, njoo hapa tupige stori, tujue tunafanyaje. Mi ndo Makoroboi.
baba yako kilichomkuta na hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tunahitaji kukusaidia, na sasa hivi upo kwenye eneo la hatari sana. Kwa hiyo naomba ukae ukielewa kwamba una vita kubwa sana unapambana juu yako, na sasa hivi ilikofikia nimefikia sehemu mbaya sana. Nipo hapa kwa ajili ya kukupa msaada.
Sijauelewa. Unamaanisha nini kwanza?
Nachokimaanisha, una siku chache sana za kuishi endapo utaenda kinyume na haya tunaokueleza. Wewe sio Samir kama unavyojua, wewe ni Ndola, na wewe ndo hazina pekee iliyobakia ya kusambara.
Jessica, nimekuita hapa kuna kitu nataka nikwambie, ni cha msingi na cha muhimu. Kikubwa ni kwamba wewe na mimi tunashare kitu kimoja ambacho kinatusumbua wote kiujumla.
Hebu niambie, kwa nini unajizungusha zungusha? Sikuelewi unamaanisha nini? Hivi wewe una akili? Unavyohisi kwa akilini mwako kwamba mimi naweza nikakutaka mtu kama wewe? Hebu jiangalie wewe na jiangalie na mimi. Wewe sio type yangu kabisa yani. Sio vitu vyangu. Alafu nikwambie kitu kimoja.
Ukiwa unaongea na mimi usio unanibania bania sauti. Kaza sauti mtoto wa kiume.
Tisha hii dunia na kuiponya hii dunia. Kama utahitaji uisambaratishe, basi ni juu yako. Kama utahitaji kuiponya, ni juu yako na ufahamu wako. Inakupasa uwe na nguvu kwa ajili ya kututetea sisi na kutetea dunia. Inuka Samir, tunakutegemea. Mimi ni yangu ni hayo tu kwa leo, na usiwa kwenda. Tutaonana wakati mwingine.
Zimenishia, janja umenishia, hoi
Toto nzuri hili. Yaani toto nimekuelewa. Yaani nimekuelewa sana sana. Mimi bwana naitwa Makoroboi, tajiri Mopimpa. Mimi ndo tajiri wa hapa kijijini kwetu kote. Mi wananijua. Kunywa usijali, mi ndo na mipesa. Eti jamangwa ananisema ananiambia, oh, sijui kutongoza. Mimi nikamwambia sijui kutongoza, kakwambia nani? Nimeshapiga maswaga demu kanielewa. Demu kanielewa, lakini demu kanisema nimepigwa bao na demu. Sema sikunywa, ningekunywa kama hivi nimelewa, ningepata ma confidence. Hapa nimepata ma confidence mtoto na kupiga swanga na kupiga na hela na kupiga hivyo kunywa, usiogope, mi ndo masharupu mkunjuko. Eti mimi sio hadhi yako.
Unaongea unabwabwaja tu. Unabwabwaja eh? Hebu jiangalie vizuri na uniangalie na mimi. Yaani bora na mimi ambaye sio kuwa na hadhi yako wewe, ila wewe na wewe sio hadhi ya Samir. Si unanielewa?
Mbona wewe?
Mimi sio hadhi yako wewe na wewe sio hadhi ya Samir. Na ndio maana Samir hakutaki hataki kukusikia akikuona na kuona kama haja kubwa vile. Nikwambie wewe sio vitu vyake. Kwa unajisumbua tu kwa Samir. Mimi nimekuja hapa ili nikupe mchongo tujue tunafanyaje, unaanza kunibwabwajia. Sasa sikia, Samir ana hisia na wewe. Hebu jiangalie wewe na Jaja. Samir anampenda Jaja na mwelewa Jaja na sio wewe. Chukua hiyo.
Sasa kwa taarifa yako, anipende, asinipende, anitake, asinitake, mimi najua ndo nampenda na namtaka yeye tu. Kwa hivyo niondolee hizo mbambalaje zako hapo unazonielekeza hapa. Nakwambia hivi, na ukome tena kunifuatilia. Mimi sio hadhi yako na sio type yako. Mshenzi mkubwa.
Mimi na yeye tunapendana kama mapacha twaendana, na sio leo mpaka kiama, hatutoachana.
Mimi na yeye tunapendana kama mapacha twaendana, na sio leo mpaka kiama tutoachana.
Unataka kufanya nini? Na umekusudia nini? Hivi kwa nini wewe ni muasi? Na kwa nini unafanya haya yote? Anakupa nini zaidi? Boko naamua kutusaliti na unataka kufanya yote haya. Kumbuka mzee Kikaya alituachia NDOLA mikononi mwetu tumlinde na tumtunze siku zote. Leo hii wewe unageuka na kuwa adui yake na kutaka kumdhuru. Hebu fungua macho yako. Fungua macho yako.
Yaani unanichekesha Mzee Kikaya, Mzee Kikaya. Nifungue macho, nifungue macho. Nimeshakwambia hivi, leo ndo mwisho wako. Siku ile ulinishinda kwa sababu moja tu. Sikujipanga kwa ajili yako, nilijipanga kwa ajili ya huyo mpumbavu wako. Na pia ukazidi kumpa mdomo na kiburi, ikafika hatua mpaka akataka kuniua. Sasa hivi nimekuja kivingine kabisa. Leo nimekuja kukata kwa kichwa chako na kuondoka na wewe. Leo ndio mwisho wako. Lazima nikuue na kukuteketeza maisha yote. Nisamehe sana.
Hapana, hapana. Usifanye hivyo. Acha, acha, acha ujinga.
Na huku sasa ndio itakuwa ndo sehemu ya maisha yako ya daima. Umeakanyaga. Nilikuambia nikija kwa mara nyingine nitakuwa mbaya tofauti na ulivyonizoea. Utakuwa unaishi huku mwezini, utakaa huku mwezini mpaka siku nitakapotimiza jambo langu niloliazimia. Ndio Utapata nafasi ya kurudi duniani.
Haijalishi huyu aliko nyuma yako, iko siku atakuja kujuta sana. Mzimu wa mzee Kikaya hawezi ukamwacha salama, na na imani Ndola atajitambua na atakuwa na nguvu kama alizokuwa nazo mzee Kikaya, na atakuja kuwakatakata vichwa wote, atawasambaratisha. Niamini mimi, hata mkinifungia huko, naamini ipo siku nitatoka kuja kushuhudia ushindi na ubingwa atakaokuwa ameshinda Ndola.
Piru, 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 piru. Sitaki nakwambia, toka, toka ndani mara moja. Nakwambia toka, toka Jafar kwa kire. Toka, toka kwangu. Eti chati, eti. Jamani, upiru mbaya, upiru umenisababisha mpaka naenda kulala na kitu cha ajabu. We ni kiumbe cha ajabu, alieni. Wewe ni alieni. Angalia kichwa kilivyokukaa, kichwa kinachongoka tazani bunduki za Wareno. Angalia kikoma kilivyokutoka hivi, una kipara kuliko hata mimi. Tena bora hata na cha kwangu cha kuibia chako kimekaa wazi wazi, una kikombe. Sasa we kikombe na mimi atwendani. Naomba ufanye utaratibu uondoke kabla sijakutafuna.
Hivi wewe unajisikia unavyoongea ama unapopacha tu? Alafu mbona nasikia kelele nyingi afu sauti sioni inakotokea? Au kwenye kishono? Eti kwenye fomfomfo? Maana unaongea unazi. Wewe jana si ndo umejimaliza kusema oh, mi piskali, umetembea hujai kuona na huna hata nguvu ya kutongoza, hujai kutongoza. Mimi ndo umekunywa pombe umepata makonfitinyo, ukaona bora umalize nini. Muda huo kana maliza upiru wako unajikakamua baba wewe, unajikakamua mtu una watu, una ukwachu. Sasa hivi upiru umekuisha na pombe zimekwisha, unajifanya unijui. Wewe nitakuonyesha mvarangati hujawahi kuona maishani mwako. Utayakanyaka wewe.
Yaani usikie ama usisikie, mimi hapa sitaki kuelewa. Nachotaka kuelewa ni moja, uchanganye hayo makorobo yako makorobo ite, uchanganye hiyo mibarika yako uipeleke nje ikafie huko hiyo mikongoro, usije ukajangushia mikongoro yako ndani huko, hatutoelewana. Sawa kikokwe. Eti mtoto 2000. Jamani, nilichanganyikiwa jamani, mimi sitaki kunywa pombe. Tatizo ni pombe. Sasa kama pombe zimeshaniisha, nimejua wewe ni kiumbe cha ajabu. Alieni, nenda kwenu alieni. Nisamee, nilikosea chacha.
Kwa Masharubu, Masharubu, yaani Masharubu, nimekuita toka nipo kule bondeni napandisha kwa Bibi Ashura. Nakuita tu Masharubu, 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 Mr. Mashwaga, lakini naona uko kimya. Vipi kwani? Maana nakuona kama unataka kulia lakini umebana kishuntu. Hapa kijamba harufu natoka masikioni. Umeyabana. Kwani shida ni nini mwanangu koroboi mwenyewe huyo?
Yaani upara mwenzangu hapa nilipo mimi sijielewi. Da, mimi mwenzako kiukweli kichwa changu mimi ni shoti. Jana nilikuwa na matresi, yangu nikaenda zangu kunywa. Nimefika zangu baa, nikaona bonge la demu, nikapiga saka sasa. Piga saka zangu toto kaingia kingi kiulaini tu, nikaenda nikajichovea. Asubuhi naamka naangalia hivi, demu ana upara kama wa kwako na masharubu kabisa. Alafu sasa nalifukuza litaki kuondoka geto, linaning'ang'ania linasema linanipenda hivyo hivyo. Sijui nifanyeje.
Nitafanikisha. Ilinyesha mvua na radi ikapita kwa dirisha.